Si mchezo mwepesi, ni mchezo mgumu kwa pande zote mbili, ukizingatia Simba na Yanga ni timu pekee ya Afrika Mashariki na Kati zimeweza kuingia robo finali michuano ya CAF. Lakini pia tangu mwaka 1965 mpaka leo Simba na Yanga amekutana mechi 106, Simba akishinda mechi 31, Yanga akishinda mechi 38, sare 37. Simba akiwa na magoli 131 kumfunga Yanga na Yanga akiwa na magoli 151 kumfunga Simba. Simba akiwa na clean sheet 32, Yanga akiwa na clean sheet 44. Kwa mujibu wa mechi ya leo, ukiangalia squad depth, benchi la ufundi kwa pande zote mbili, technical and tactical kwa upande wa Nabi, mfumo wake wa 4-2-3-1 akiwa na viungo wawili katikati kama Aucho na Bangala au Aucho na Shua Boy kuweza kuwapigia pasi za mwisho washambuliaji wa Yanga, lakini pia kwa mbinu za Robertinho za 4-2-2-2, 4-2-3-1, 4-2-4, 4-3-2-1. Kwa mantiki hiyo ni mfumo ambao Nabi anaweza kutumia. Kama atatumia 3-5-2 kwa maana wide players wawili, kwa maana wing back wanapanda na kushuka, lakini katikati akiwa na mabeki wengi, kwa maana hiyo katikati anajaza viungo wa kuweza kuwatibua viungo wa timu pinzani ya Simba kama Chama Ntibazonkiza pamoja na Mzamiru Yassin. Kwa mantiki hiyo ni mchezo mgumu sana ukizingatia jukwaani kuna viongozi wa Rivers United, kuna viongozi wa Wydad Casablanca wamekuja kusoma dabi. Kwa hiyo wachezaji wa Simba na Yanga hawatahitaji kuonyesha wepesi kwa maana ya kuwapa majibu mepesi wapinzani wao watakuja kukutana nao siku chache zijazo kwenye michuano ya kimataifa. Simba watacheza kukaba nafasi ili wazuie kufungwa, Yanga watacheza kwa kukaba nafasi wazuie kufungwa. Ndio maana nasema ni mchezo mgumu kwa pande zote mbili, ila baadaye atakayeingia kwenye mfumo wa mwenzake anaweza akafungwa kuanzia goli 2 na kuendelea. Kama Jones Rukia ataamua kipenga chake kiamue matukio ya mchezo na matokeo ya mchezo, basi mechi inaweza ikawa sare dakika 90, au akaamua yeye la kufanya ushindi ukawa mwembamba.
Kwa namna ulivyotazama squad zote mbili, forward line za timu zote mbili, kwa leo ukiangalia kwa upande wa Baleke na Mayele, unadhani utakuwa ni battle ya namna gani kwa watu hawa wawili?
Kiangalia Baleke mechi chache walau tano za hivi karibuni magoli 11. Lakini kwa mechi zote jumla kimataifa FA pamoja na ligi kuu ana magoli 14. Kiangalia Mayele na consistency ya magoli mengi ligi kuu akiwa na magoli jumla niseme 16. Kiangalia Yanga wana magoli 50 ya kufunga, Simba na magoli 60 ya kufunga. Kwa hiyo timu zote mbili zinafunga, zina wachezaji wawili. Yanga huko kuna Morocco anacheza inside forward, anacheza inverted and orthodox wing forward. Lakini kuna Musonda anacheza hizo nafasi, kuna Mayele anacheza false 9. Kuna huku Simba tunaona Jean Baleke anacheza namba 9, kuna ana inside 10 wawili Robertinho anatembea nao kwa maana ya Chama pamoja na Ntibazonkiza. Kwa mfumo wa 4-2-2-2, Robertinho akiwa na viungo wawili wawili wawili, Kanuti akicheza free kama mechi ya Vipers na Horoya anacheza namba 6 free. Ndio maana tunaona anapunguza kadi, hapati kadi nyingi, anapunguza makosa akicheza free. Kwa hiyo ni mchezo ambao kama Robertinho ataamua kufika katikati kupiga mipira mirefu, basi anaweza kauliza mabeki wa Yanga maswali mengi. Lakini kama Robertinho apiga pasi za chini na Nabi akapiga pasi za chini, wote wakiwa wanacheza kwa ukaba nafasi with numerical superiority kwa upande wa Simba kumtafuta Baleke apate kufunga, au with high intensity kwa upande wa Yanga wakipiga mipira mirefu ya kasi na speed walionayo tangu kuanza kwa msimu mpaka sasa, basi mechi inaweza ikabalance, au atakaingia kwenye mfumo wa mwenzake anamfunga.
Kumekuwa na tetesi kwamba huenda Aishi Manula asiwepo golini leo kwa upande wa Simba.
Yes.
Unadhani Yanga wanaweza kaitumia kama advantage labda kwenye mchezo wa leo?
Najua Aishi Manula akikaa golini ni mtu wa kutetea milingoti mitatu. Lakini pia najua Kakolanya yupo, Ali Salim yupo. Kwa hiyo yeyote yule golikipa anayeanza kwa Simba nina imani anaweza kaipa matokeo timu yake. Ili mradi defense line kwa upande wa Simba, kwa maana Onyango, Kennedy Juma, Inonga Baka, Kapombe na Zimbwe waweze kusimamia vizuri, kujipanga kwa pamoja wakishirikiana na double pivot, kwa maana viungo wawili wa katikati wale Kanuti, Mzamiru au yeyote anayecheza pale katikati kama ni Nyoni, ili kuweza kupunguza makosa kwa upande wa mabeki na hatimaye golikipa aweze kutetea milingoti yake mitatu kama inavyotakiwa.
Kwenye mechi ya leo wachezaji gani hasa ni wa kuchungwa kwa upande wa Yanga lakini pia kwa upande wa Simba, nani Hasa Yanga wanatakiwa wamchunge?
Mechi za dabi tangu miaka hiyo nilikwambia mwaka 65 mpaka leo tangu imeitwa Ligi Kuu Bara. Mechi za dabi mara nyingi zinaamuliwa na wachezaji ambao wana attribute za kucheza inside forward, inside 10, namba 9 labda afunge au atoe pasi, lakini mara nyingi zinaamuliwa na viungo. Kwa hiyo eneo la katikati pale kwa Sure Boy, Aucho, Mzamiru, Chama, Bazongiza ndo wanaweza kuamua mechi. Eza wafunge au watoe pasi za mwisho. Kwa hiyo ni eneo la katikati, kwa maana second part of the field.
Kwa hiyo wanatakiwa kuangalia ni hayo maeneo hasa.
Maeneo ya katikati, lakini kwa upande wa mbele, kwa sababu mshambuliaji atafungaje bila kupokea pasi kutoka katikati au kutoka nini, kutoka eneo la mwanzo la goli, inaitwa individual brilliant. Kama yuko beki wa kupiga mpira mrefu inaitwa long range au pinpoint pass kutoka katika kwa viungo au kutoka kwa mabeki, hao ndio wanaenda kuamua mchezo.
Umevaa jezi ya Simba, na maana ni shabiki wa Simba kindakindaki na uona kuona mara nyingi. Kwa unavyotazama ligi msimu huu, unaiona nafasi ya Simba bado kuondoka na kikombe msimu huu?
Si, hapana, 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 hapana. Hizi sare za Singida Big Stars, sare ya Mbeya City, sare ya Kagera Sugar, sare ya Azam na kufungwa na Azam, sare ya Yanga raundi ya kwanza zimetupoteza kwenye redi ya kuwania ubingwa. Kwa sasa kama Simba labda akishinda mechi ya leo itabaki gap la point 8. Kuna mechi mbili Mbeya ambayo unajua Yanga nayo kucheza na Mbeya City na Tanzania Prison, wale wana njaa. Kama watakaza, kama watamkazia Yanga akapoteza mechi zote mbili au kupoteza moja na kusare moja, basi Simba anaweza akachukua ubingwa. Lakini kama Yanga atashinda mechi ya Prison na mechi ya Mbeya City pale Mbeya, tayari anatangaza ubingwa.
Basi mimi nikushukuru ndugu yangu.
Asante sana, karibu.